Sasa tuelekee Baringo ambapo uhaba wa walimu katika eneo la Baringo Kusini umekuwa changamoto kubwa sana haswa kwa eneo hilo, na wengi wa walimu wakihofia usalama wao na kufanya wengi kutafuta uhamisho kutoka maeneo hayo hadi kwingineko. Mbunge wa Baringo ya Kusini ameirai sasa tume ya TSC kuwaajiri walimu haswa kutoka maeneo hayo ili kuwanufaisha na kustawisha elimu katika eneo la Baringo Kusini. Ken Ruto anafuatilia matukio hayo na sasa tujiunge naye kwa njia moja kwa moja. Ken, tujuze tatizo hili la uhaba wa walimu linatatuliwa vipi?
Shukran sana na kuja moja kwa moja kutoka eneo hili la Ilng'arua ambapo ni eneo ambapo uajiri wa walimu uko kwa yani, kuna upungufu wa walimu katika eneo hili la Baringo ya Kusini, huku walimu wengi walioajiriwa katika maeneo hili wakitaka uhamisho kufuatia swala la ukosefu wa usalama kwa muda mrefu. Ila tu kwa sasa mjumbe wa Baringo ya Kusini Bwana Charles Kamuren ameitaka tume ya uajiri wa walimu kuwezesha ama kuweza kuajiri walimu katika maeneo hili ili kuweza kuimarisha sekta ya elimu. Na kwa sasa tunaungana naye Bwana Charles Kamuren aweze kutupa tathmini yake kuhusiana na elimu katika eneo hili la Baringo ya Kusini. Karibu kwenye NTV Adhuhuri. Pengine utaweza kutuambia changamoto ya elimu katika eneo hili ni lipi?
Asante sana. Changamoto ya elimu katika sehemu hii ni mambo ya usalama hapa awali, na tunashukuru Mungu kwamba katika uongozi ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto mambo imeanza kurejea na tumeanza kuona usalama kwa upande wa Mukutane, Arabal na Rukus locations, upande wa Chevinyi na Mochongo vile vile. Na tunashukuru kwamba tuliweza kutembelewa na Waziri Profesa Kindiki mara nne sehemu hii, na rais wetu amekuwa akitaja kila wakati. So tunashukuru kwamba tumeanza kuona usalama. Hofu ambayo watu wanayo ni kurudi nyumbani, lakini kuna mpangilio ambayo tumepanga pamoja na serikali, watu wapate kurejea nyumbani, tufungue mashule ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda sana. Na changamoto ambalo tunalo ni ukosefu ya walimu, na kwa sababu usalama imeanza kurejea, naomba tu kwamba tume la TSC tusaidiane kwa ajili walimu, na tunashukuru Profesa Kindiki juzi aliweza kutupatia nafasi kidogo ya kuajiri walimu, na tunashukuru kwa ajili ya hiyo. Najua kunaye mengi ambaye bado yeye atatupatia. Na wakati tulikuwa Kabartonjo, rais wetu alituahidi kwamba atatusaidia walimu wengine, na tunangojea TSC wapate kutupatia hiyo nafasi hizo ili tupate kuajiri walimu wengi na wapate kwenda hii mashule, kwa sababu sasa usalama imekwako. Hata hii shule ya Ilng'arua wapate wanahitaji walimu, na nimepata walimu wachache hapa ambao hawajaandikwa kazi, na naomba kwamba TSC wapate kunisaidia wachukue hawa pamoja na wale wengine wengi. Ninaye walimu karibu 300 ambao wameenda shule ya ualimu na wamehitimu na wana TSC. Sasa naomba kwamba ili tusihangaike kutafuta wale wengine kutoka mbali, niruhusiwe hao waandikwe kazi na warudi kwa hii mashule ambayo tunarudi sasa kufungua, kwa sababu usalama imerejea na unaona watoto wanafanya vizuri. Kapindasum waliweza kufanya vizuri, shule ya Ilng'arua waliweza kufanya vizuri, Nyimbei Day Secondary waliweza kufanya vizuri, na ni watoto ambao walikuwa wametimiliwa nyumbani, lakini kwa sababu wameweza kuwekwa mahali, hata ngawa ya hiyo changamoto ya usalama, bado wanaweza kufanya vizuri. So naomba kwa sababu wanafanya vizuri, tusaidie nao walimu waandikwe kazi na tusaidiane. Hii chache tulipata, mimi nashukuru sana, na bado nitarudi kwa ofisi ya Waziri Kindiki, bado nitarudi kwa ofisi ya rais wapate kunisaidia ile hadi yote waliweza kunipa. Na ningeomba watu wangu kwamba tusaidiane katika hali hii, tuhakikishe kwamba watoto wetu wanafanya vizuri na tuende kwa upole, ili mambo yetu iende kwa njia ya usalama na kila mmoja wetu
Pengine Shukrani. Bila shaka huyo ni mjumbe wa eneo hili Bwana Charles Kamuren akitoa tathmini yake kwa tume ya TSC kuwezesha kuandikwa kwa walimu katika eneo hili ili kuweza kuimarisha hali ya elimu iliyokuwa imedorora kwa muda mrefu. Na pia vile vile ameitaka pengine wale ambao walikuwa wakihofia hali ya usalama kwamba sasa Baringo imeanza kubadilika na hali ya usalama imeanza kurejea na masomo pia yataweza kuendelea. Kutoka kwangu kwako studio.
Naona wanafunzi nyuma yako, vipi, wako nje ya masomo ama namna gani? Wako katika hafla wanafunzi hao kwa wingi?